Haya, vipi usalama na uhakika uko 100% kama ambavyo mimi wa kwangu ama kama ilivyo kwa upande wangu ni 100% niko salama. Karibu sana kupitia hapa Voice Kitaa TV tuweze kufahamishana taarifa na ripoti mbalimbali za kimichezo. Uongozi wa klabu ya soka ya Yanga umeweka wazi jambo na kusema kwamba baada ya ligi kuu sasa ambayo imemalizika, kilichobaki ni kuweza kutekeleza ama ni utekelezaji wa yote ambayo waliweza kuahidi mashabiki na wapenzi, lakini pia wanachama wa klabu hiyo ya Jangwani, huku wakitoa pongezi kwa klabu hiyo ambayo amefanikiwa kuweza kumaliza katika nafasi ya pili kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, na mambo mengine mengi ambayo nitakufahamisha kupitia hapa. Nikukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali popote pale ambapo utakuwepo. Tufollow kwenye Twitter pamoja na Instagram Voice Kitaa TV, lakini mimi binafsi unaweza kuweza kunifollow kwenye Instagram pia pamoja na Twitter, huko natumia jina moja tu la Realboy Eva. Andika hivi REALBOYEVA Eva, Kiswahili unganisha hapo, alafu itakuwa ni mpango mzima na tachekiana hapo, alafu tapiga story nyingine kibao. Big up kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Pazia la ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara tayari lishakwisha kuweza kufungwa, kwa maana ya ligi kuu ambayo lishakwisha kuweza kumalizika, na Yanga angalau wamemaliza katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, licha ya kwamba baadhi ya malengo ambayo wao waliweza kujipangia kama hayakutimia, lakini wanafurahi hata kuweza kumaliza katika nafasi hiyo ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Yanga yenyewe ilimaliza mchezo wake wa mwisho dhidi ya Lipuli Football Club ambayo tumeipa mkono kwa heri kwenye ligi kuu ya Vodacom, na waliweza kuweza kushinda ushindi wa bao 1-0. David Molinga ndiye ambaye alikuwa shujaa kwenye mchezo wa Lipuli dhidi ya Young Africans. Dakika 38 tu zilimtosha David Molinga Falcao kuweza kuwabeba Yanga mgongoni na mpaka dakika 90 ziliweza kuweza kumalizika kwenye mchezo uliopigwa pale kwenye dimba la Samora. Yanga walikuwa na bao lao moja kibindoni na kuwafanya mabingwa hao wa kihistoria ambao waliweza kumaliza ligi kuu wakiwa na alama 72 ambazo zimewafanya kuweza kukaa katika nafasi ya pili kwenye msimamo huo kwa msimu huu wa 19-20 ambao umemalizika. Kaimu katibu mkuu wa Yanga, namzungumzia wakili Simon Patrick, ambaye ametoa salamu za pongezi kwa wachezaji wote na kuweza kuwashukuru pia mashabiki, wapenzi na wanachama wa Yanga. Simon Patrick amenukuliwa na kusema hivi: napenda kuchukua fursa hii kuweza kuwapongeza vijana kwa kupambana mpaka kumaliza nafasi ya pili. Napenda kuchukua nafasi hii kuweza kuwapongeza vijana kwa kupambana mpaka kumaliza nafasi ya pili. Angalau pamoja na changamoto tulizokuwa nazo tumefanikiwa kuweza kumaliza nafasi ya pili. Akaendelea kusema pia, na washukuru mashabiki, wapenzi na wanachama wa Yanga kwa kuisapoti timu yetu toka mwanzo wa msimu mpaka hapa tulipo. Hakika bila nyinyi tusingekuwa hapa tulipo. Mwisho nipende kuahidi kwamba kazi imeanza. Mwisho nipende kuahidi kwamba kazi ndiyo imeanza kwa sasa hivi. Kazi yenu kubwa mmemaliza. Sasa hivi kazi imebaki kwetu katika kutekeleza ahadi zote tulizowaahidi. Naombeni muweke vifurushi vya kutosha, mkae mkao wa kula. Safari ya kuelekea nchi ya ahadi imewadia. Naombeni muweke vifurushi vya kutosha. Narudia kwa msisitizo, mkae mkao wa kula, safari ya kuelekea nchi ya ahadi imewadia. Nawaomba msikubali kusikiliza habari za uongo za kutuvuruga. Habari zote rasmi zitakuwa zikipatikana kwenye app ya Yanga Official App yetu kutoka katika ofisi ya katibu mkuu na kuwafikia kwa wakati. Na akamalizia kwa kusema kwamba msitishwe na basi linalozurura mtaani, kuna Airbus iko kazini kimya kimya. Tukutane wiki ya Mwananchi, daima mbele nyuma mwiko. Huyo ni wakili Simon Patrick ambaye ni kaimu katibu mkuu wa klabu ya soka ya Yanga, wakati alivyoweza kunukuliwa na kutoa pongezi ama alielekeza pongezi kwa wana Yanga wote kwa ujumla baada ya kuweza kumalizika kwa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, licha ya changamoto ambazo wamekumbana nazo ama mambo mengi ambayo yalitokea hapo ndani katikati na nini, lakini amewashukuru mashabiki wote, na hii ni kwa niaba ya uongozi wa klabu ya soka ya Yanga. Simon Patrick ameweza kufanya hivyo na kuwatoa wasiwasi mashabiki wa klabu hiyo na kusema kwamba wakae mkao wa kula sasa, kwa sababu wao wajibu wao wameshakwisha kuweza kumaliza kama mashabiki, lakini pia wana wapenzi la wanachama wa timu hiyo. Kazi iliyobaki ni kwa uongozi sasa kuanza kutekeleza yale yote ambayo waliahidi na kuwaambia kwamba watu waweke bando, yani hakikisha kwamba hukosi kifurushi kwenye simu yako, kwa sababu kuna vitu vizuri na vitu vikubwa ambavyo sasa vinaanza kutekelezwa ama utekelezaji unaanza mara moja kuanzia hivi sasa. Na Airbus iko mjini, wamesema kwamba msitishwe na mabasi mengine ambayo mnayaona huko yanazurura. Kwa hiyo mkae mkao wa kula na mambo yanakwenda vizuri kama ambavyo watu wengi wanatarajia kuweza kuona hilo likiweza kufanyika. Lakini pia amedokeza kuhusiana na wiki ya Mwananchi ambayo tunafahamu ni tamasha ambalo liliasisiwa mwaka jana kwa mara ya kwanza kabisa, na ndo tamasha ambalo linatajwa kwamba hili litatumika kuweza kutambulisha baadhi ya wachezaji ambao Yanga watakuwa wameweza kuweza kuwasajili ama wale wachezaji ambao watasajiliwa na Yanga kwa ajili ya msimu ujao watatambulishwa kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi, ambayo taarifa nitaendelea kuweza kukupatia kadri ambavyo mimi zinanifikia kwamba ni lini sasa hiyo wiki ya Mwananchi itaanza na mambo gani ambayo yatafanyika pia. Vyote hivyo mimi nitakuwa nikikufahamisha kupitia hapa kwenye taarifa zetu mbalimbali. Lakini pia kubwa zaidi ni kuhusiana na tarehe 1 ambako tunafahamu ndiyo siku ambayo dirisha la usajili litafunguliwa rasmi. Inawezekana ndio maana Simon Patrick amesema kwamba watu wahakikishe kwamba hawakosi kifurushi. Hata mimi na kusisitiza kwamba hakikisha hukosi bando ili usiweze kupitwa na taarifa mbalimbali za usajili, lakini pia taarifa mbalimbali ambazo zitaendelea kuweza kutufikia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Malengo ya Yanga kwa msimu uliomalizika wa 19-20 yalikuwa ni kuweza kutoa angalau kombe la Azam Sports Federation Cup, ambako pia Yanga alikuwa wanashiriki baada ya kuona mbio zilikuwa ndefu sana kwenye ligi kuu kutoa taji, na Simba walifanikiwa kuweza kufanya hivyo kwa maana ya kuweza kuwazidi mbio Yanga na kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara kwa msimu mpya. Kwa hiyo kwa msimu uliopita. Kwa hiyo Yanga sasa wanajipanga kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya na kuweza kuona kama wanaweza kuweza kubadilisha mambo na kuweza kufanya vizuri zaidi kuliko msimu ambao umekwisha. Ahadi nyingi sana ambazo zimetolewa, na nafikiri kutakuwa tena na malalamiko kwamba kocha sijui ameanzia msimu katikati ama kuna 1 2 3 ilitokea. Hayo nafikiri hatutayasikia kwa sababu kama ni kocha yuko kocha mkuu na ataanza sasa mwanzo kabisa na kikosi hicho, kwa sababu pia miongoni mwa sababu ambayo aliwahi kuweza kuitoa Lucky ML, aliwahi kueleza kwamba angeshindwa kuweza kufanya timu hiyo kutoa ubingwa wa ligi kuu kwa sababu alikutia timu ikiwa katikati, mtu mwingine tayari alishakwisha kuweza kuifundisha, hivyo asingeweza kupambana Na akawaambia mashabiki basi kama atajitahidi sana atawaletea kombe la FA, lakini na lenyewe mambo yalikwenda ndivyo sivyo. Big up sana kwa Petro Mwalongo. Lakini pia anasema kwamba Petro Mwalongo anasema kwa mwenendo huu timu yetu kweli tutapata mafanikio, maana hata imani yenyewe inakata kila siku migogoro tu, itaisha lini? Anazungumzia kuhusiana na ishu ya Mwakalebela. Petro Mwalongo, big up sana kwako mwanafamilia wa Voice Kitaa TV, lakini pia big up kwa Chazi Jeremia. Lakini pia big up kwa Yahaya Hamisi ambaye pia ameweza kuyaandika maoni yake, lakini Ima D Damas sa, lakini pia big up sana kwa Nivovat Hiliwi, anasema kwamba Yanga tuache tabia ya kutoa siri za timu, kweni kimya, ndiyo maana swala la Morrison limedakwa na Simba. Big up kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV na wengine wengi ambao bado hawajajiunga basi wakaribishe na waambie pia wajiunge kwa kusubscribe ili tuendelee kuweza kufahamishana taarifa mbalimbali za kimichezo.
Wape salamu.